Katika kuifanya Tanzania ya kidigitali, moja ya maagizo ya Mheshimiwa Rais ni kuboresha mawasiliano, kwa sababu mawasiliano ni jambo la muhimu sana katika kufanya mambo yote haya yaende. Sasa katika maboresho tunazo baadhi ya kanuni, kwanza sera, sheria na kanuni ambazo inabidi tuwe tunazibadili mara kwa mara ziendane na kasi ya mabadiliko ya sayansi na teknolojia duniani. Sasa tumefanya mabadiliko kwenye kanuni nyingi. Wanahabari mtapewa, ina peji kama 3-4 hivi, lakini moja ambalo linahusiana moja kwa moja na MultiChoice na wadau ambao nakutana nao hapa. Tumefanya mabadiliko kwenye kanuni. Kuna kanuni namba 18 ya mwaka 2018 ambayo inahusiana na miundombinu ya utangazaji wa kidigitali. Kanuni hii tumefanya mabadiliko ili kuruhusu channel ambazo hazilipiwi ziweze kuonekana kwenye kingamuzi cha DSTV.
Mabadiliko haya ya kanuni yanaenda kubadilisha vizuizi vilivyokuwa vinasababisha watu kama sisi DSTV kutokuwa na channel hizi za free to air kama Channel 10. Sasa kwa kutangazwa marekebisho haya, maana yake sasa immediately sisi tunaanza mchakato wa kuweza kuzirudisha channel hii. Hichi kilikuwa ni kilio cha Watanzania wengi sana. Ilikuwa inawabidi wengine wawe na decoder 3, 4, lakini sasa watakuwa na uwezo wa kuwa na decoder moja ile ya choice yao. Lakini kwa upande wetu sisi wa DSTV, channel hizi zinakuja hazitoenda kuimpact labda mabadiliko ya bei za vifurushi, kwamba vifurushi chako ulichonacho kama kilikuwa kile cha shilingi 21,000, channel hizi zitapanda na malipo yake yatakuwa yale yale, hakuna malipo ya ziada. Jambo hili ni kubwa, kilikuwa ni kilio cha wadau wengi sana, lakini tunapenda sana kumpongeza Mheshimiwa Rais Samia kuweza kutuletea mawaziri wa jamii hii ya Mheshimiwa Nape ambao wameingia hata mwezi haujafika tayari mambo mengi tumeanza kuyaona yakibadilika, lakini mambo ambayo yanaleta tija kwa Watanzania wote.
Kwa jinsi tunavyoileta dunia kwa Watanzania hapa kwa vipindi vyetu ambavyo sambamba vinafanana kabisa na vyote unavyoona nchi nyingine zote duniani. Na pia tunajitahidi, na ushuhuda mkubwa huko hapa kwa local content, kwa shughuli zetu humu za ndani. Kwanza tunajitahidi kuwekeza ili kuziboresha, lakini pia kuweka kwenye platform ambayo sio Watanzania tu, lakini itakuwa nafasi kubwa na nzuri kwa hata watu wengine nje ya Tanzania kuweza kuona kupitia platform ya MultiChoice.